Na bodaboda. Tuko hapa na mama mboga. Tuko hapa na wazee. Kila mtu tumeinclude kwa hiyo empowerment. Tuko na kila kitu pale. Tuko na watu wa saloon, tuko na watu wa kinyozi, tuko na watu wale wa hustle wa maziwa, tuko na watu wa matatu, tuko na kila mtu. Lakini nataka niseme hivi. Ichung'wah, asante sana kwa kufika, kwa sababu najua tulianza hii empowerment na wewe na hiyo timu yetu yote, tumesunguka, nafikiri tunaelekea empowerment ya 30. Na hata tukiongea hivi DP yako huko Machakos, na mnajua Ichung'wah pia anaenda kumuunga. Tumesema William Ruto na DP Kindiki wajenge lami, wajenge soko, wajenge manyumba, wafanye ile kubwa kubwa, lakini hii ndogo ndogo watu wachie. Ama namna gani? Si ndogo ndogo tunatosha kufanya. Na mimi nataka niseme hivi, mimi nimefurahi sana wamama wetu wa soko, especially wa hapa Kapseret. Unajua ile soko tunajenga pale, tuje tukazindua na governor wetu pale center. Tumesema kabla hiyo soko ikuwe tayari, tunataka tuwatafutie pesa kidogo. Na tulisema hivi, kama wewe uko unauza mboga ya 5,000, tunakuongezea 5,000. Kama wewe unauza 10,000, tunakuongezea shilingi 10,000. Lakini nataka msikize, niko na marafiki, mimi na marafiki zangu, especially marafiki zangu kutoka Tanzania. Niko na rafiki yangu anaitwa Rostam, ni mwanabiashara mkubwa na ni rafiki yangu sana. Niko na rafiki yangu anaitwa Abdul, ni rafiki yangu na ni mwanabiashara mkubwa sana. Mimi na wao na watu wengine watatu niliweza kuwaongelesha na tukachanga sisi tukiwa watu wanne. Sitaki kuambia pesa walinipatia, lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati, engineer ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mpaka moto inawaka. Moto imewaka haijawaka. Si mnanionanga nikitembea kule kwingine? Si mlinichagua mara ya kwanza, mkanichagua mara ya pili, mkanichagua mara ya tatu. Kwani mlikuwa mnanichagua niende nilale? Si lazima nitengeneze? Si lazima si mlinipatia niende niunganishe mawaya? Mawaya imeingiana ama haingiani? Kwani mimi nauliza nyinyi, kila siku ukitembea unakutananga na ng'ombe ama watu? Si unakutananga na watu? Sasa usipotengeneza network ikuwe kubwa utafanya nini? Na ndio nilikuwa nawaambia siku ile ingine, mkichagua kiongozi yeyote, usichague mtu kwa sababu ati ni muungwana ni mpole. Chagua mtu wako na network. Kama network haipiti Nakuru, akae nyumbani. Tunataka network inaenda mbele huko yenye inaweza tafuta maneno ama namna gani? Na leo tuko na bidhaa hapa ya 45 million, si ndio? Na tunataka tuchange pesa nyingine zaidi ya milioni 30 ya mama mboga wetu wote. Kila mtu atapata pesa yake kwa simu. Tuko na data. Sawa sawa. Mmefurahi watu wa Kapseret? Watu wa boda boda muko? Boda boda muko? Mama mboga wako? Muko area? Nataka nishukuru tena. Mkiona hiyo matatu mbili tumenunua pale, ni kwa sababu kuna timu mbili wa bodaboda waliweza kusanya pesa yao kwa bodaboda kidogo kidogo kwa sako mpaka wakanunua matatu. Na wakati walinunua matatu, mimi nikawaambia, kwa sababu nyinyi mnajua maana ya hustle, penye mimi nilianzia. Ile timu itanunua matatu ya bodaboda, mimi nitanunulia matatu ingine ya pili. Na ndio unaona hiyo matatu mbili ni ya wajamaa wa hapa nyumbani, wakiongozwa na huyu Hillary. Huyu ndio aliniambia tumenunua matatu, nikamwambia watanunulia matatu. So msikuwe na wivu, muende mjikaze. Kila mtu ajikakamue. Sawa sawa? Kila mtu ajikakamue. Na mwenye hatapata leo atapata kesho. Tunakubaliana namna hiyo? Wangapi wamefurahi? Hebu nione kwa mikono wenye wamefurahi.
Kwa sababu ya muda na hawa wageni bado wanaenda safari na tuko na wageni wengine wanakuja, hatutaki mvua itupate hapa. Nataka nichukue fursa hii nimualike rafiki yangu anaitwa Betty kutoka kaunti ya Murang'a. Mnajua Betty sawa? Kumora wagini toek, mnajua Betty sawa? So mongunze soro. Karibu Betty.
Wapi makofi yake ya kilo? Wapi makofi jameni? Asante DJ.
Asante, asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia sana kuja hapa siku ya leo. Kwanza mbunge wenu, today you have raised the bar so high. Mpigieni makofi. Na nimesikia akitaja marafiki wake akasema wengine wametoka Tanzania. Mimi nifunze njia zako. Mimi nionyeshe marafiki wako. Hata hao wa Tanzania sihitaji watatu, nionyeshe mmoja peke yake na nikafanya haya maneno huko Murang'a. Nataka kusema we have done very many empowerment programs in this country. Lakini yenye imepita zingine ni ya hapa ya mheshimiwa wenu Oscar Sudi. Mpigieni makofi. Na amefanya vizuri yeye mwenyewe kufafanua ya kwamba hakuna shilingi ya serikali imeletwa hapa. Juu sasa venye amesema, watu wameanza kuongea matope mingi sana na kuharibia serikali jina. Wanasema huko Rift Valley kunapelekwa hivi, mlima kunapelekwa hivi. Mimi nimeshuhudia empowerment mpaka Ukambani, tukitoka hapa tunaenda Ukambani. Lakini mimi niseme ukweli, nimehakikisha na nimethibitisha Sudi ni injinia wa ukweli. Nikiangalia engineering yake ako na PhD. Mtaendelea kumshikilia? Mtaendelea kumshikilia? Mimi nimekuja zaidi juu Sudi ni rafiki ya bwanangu sana na bwanangu yuko hapa. So nimekuja mimi hujanikujia empowerment, lakini ulimwendea bwanangu. So mimi next time nakuomba juu mimi ninasimamia county, ukuje pia wewe unitembelee tufanye empowerment. Ya mwisho niulize watu wa hapa. Je, mnashikilia serikali? Je, mnashikilia Dr. William Samoei Ruto? Mtaendelea kuchunga Dr. William Samoei Ruto? Mtaruhusu auziwa uoga na watu tuliwatoa na mate kama funza? Mwanaume ambaye hakumaliza tamnusu, mwanaume wa kutolewa juu, ni wa kuuzia wanaume wengine uoga. Nyinyi ni wa kuuziwa uoga. Nyinyi ni wa kuitikia rais ambiwe na mtu hakumaliza round moja ati rais ataenda one term. Ni one term ama ni two term? Ni one term ama ni two term? Nyinyi wanaume mko hapa kwa mkutano. Mwanaume wa kutolewa juu hafai kuwa na kiburi. Hakumaliza round moja, anajifanya Kenya mzima ni atauzia wanaume wengine uoga. Mtanunua uoga, hamtanunua uoga. Sisi alijifanya atatubabaisha. Mimi ni bibi ya mbunge wake na tulimtoa kwa mate kama funza. Hakuna mtu atauzia uoga hii Kenya. Kama hajui kumaliza round moja, hata tufunza kuenda round mbili. Ashindwe kabisa.
Betty. Shauri yenu wanaume. Hatufanya nini? Haya, acha nichukue nafasi hii nimwalike rafiki yangu sana. Tulikuwa naye bunge tambili na saa hii ni nominated wetu, anaitwa Sabina Wachege.